أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الحمد لله حمدا كثيرا طيبا مباركا فيه. إن الحمد لله وحده نحمده ونستعينه ونستهديه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهدي الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأن محمدا عبده ورسوله وصفيه وخليله. أما بعد. Naam, tunaendelea na Surat Al-Qasas na jana tulisimama katika aya 29. Ningelipendelea mwenye kusikiliza darasa hizi kama atafungua msahafu itakuwa ni uzuri sana, ili atapata kufahamu yale yanayosomwa na yanayotafsiriwa, na yeye mwenyewe anakuwa anafuatilia katika Qur'an. Siku yote atakaposoma aya ile ataona raha mwenyewe kwa kuwa anazifahamu zile aya, akazisikia japo kidogo katika aya hizi. Kwa hivyo kufungua Qur'ani na kusikiliza na huku unafuatilia inakuwa uzuri. Na ikiwa mtu anasikiliza njiani, ana safari, hana msahafu karibu pale, taban yote kheri, lakini kama amekaa karibu na msahafu kwa ajili ya kusikiliza, ni bora kusikiliza msahafu. Naam, jana tulifika aya 29 na tunasema aya hii ni kwamba baina ya aya 28 kuoa na aya 29 kumaliza muda wa mapatano yao, ikiwa 8 au 10, Allahu aalam, lakini miaka kwa ilivyo, akiwa ni mtu anayetengenezwa kuja kuwa mtume na kuweka ahadi mbele ya Mwenyezi Mungu, yote ajali mbili, muda miwili ikifika, hakuna uadui wala uhasama ndani yake. Bila shaka mtu huyu angekuwa na kusikia baya, akaambia la, mimi nane minane, usiniombe siku moja juu hapo, lakini kwamba nitajitahidi, lakini ikifika manane nikashindwa kwa hali yangu itakavyokuwa, usinilaumu, au sio? Wala pasiwepo na wadawa baina yetu. Hii ni jambo hasemi mtu ila mtu wa kheri. Na aya inayoanza 29, falamma qadha Musa al-ajal yani alipotimiza ule muda alioagana baina yake yeye na mkwewe. Falamma qadha Musa al-ajala wa sara bi ahlihi anasa min janibi at-turi nara qala li ahlihim kuthu inni anastu naran la'alli atikum minha bikhabarin aw jadhwatin minan nari la'allakum tastalun. Haya, falamma qadha Musa al-ajal, basi Musa alipotimiza muda wake, kipande cha mwanzo Musa katimiza kipande chake. Baada hapo yeye mwenyewe hataki kukaa wala haja mwenyewe hajasema kama unataka kuendelea baada hapo heri yako, ila miaka miwili tu. Ina maana baada ya miaka 10 hatukutaki hapo Musa, au sio? Na hapa kurudi baada ya miaka 10 hakuna ile kurudi kule alipoishi mwanzo. Atizame hasa safari hii watu wamesahau, au hukumu yake itakuwa hafifu kidogo, au itakavyokuwa, lakini wacha nirudi itakalokuwa na liwe, na nitamwomba Mwenyezi Mungu ajalie liwe jambo langu liwe jepesi. Naam. Kwa hivyo wasara bi ahlihi, akaenda sara yasiru kwenda, yani akasafiri, bi ahlihi, pamoja na ahli yake. Na swala linaulizwa, hal Musa alikuwa na watoto au alikuwa mkewe peke yake? Qur'ani imesema ahli yake, na ahli inaingia mke na watoto pamoja pamoja. Sasa ikiwa alikuwa na watoto, itasaidia kitu katika ibra tunayopata katika darasa yetu? Haisaidii. Alikuwa hana watoto, tumekosa jambo au tutasaidia jambo la popote itakavyokuwa. Alikuwa nao au hajawa na watoto, alipata watoto kwa mke huyu katika miaka 8 au 10 iliyopita, hajapata. Allahu wahdahu a'lam. Na Mwenyezi Mungu hajatia habari za watoto wake kwa sababu halina uzito wote katika darasa yetu, katika somo hili tunataka kufundishwa, au sivyo? Sababu watoto wafanya nini? Wamelisi utume wake? La, hakuna Musa kulisia utume, au sio? Tunasoma Daudi na Sulemani kwa haja ya kutaja mtoto kwa sababu nini? Wawarisa Suleiman Dauda, au sivyo? Lakini hapa hakuna haja, eh? Tunasikia ahli wake zake mtume na watoto wake, innama yuridu Allahu liyudhhiba ankum rijsa ahli albayt.
Ahli albayt wa yutahhirukum tathira, katika Ahzab. Hapa Mwenyezi Mungu anakusudia kutaka kuondoshea uchafu wote ahli bait, wakiwa wake zake pamoja na Bibi Fatma na Hasan na Hussein na wengine wote ni katika list ahli bait. Kwa hivyo ahli ukipata na pia katika Surat Hud pia imetajwa ahli bait kwamba nini kwamba ni Ibrahim na wake zake. Na kwa hivyo hapa wasara bi ahlihi, akenda pamoja na ahli zake, sawa eh? Anasa yani raa, ameona, min janibi turi, upande wa mlima wa Tur, wa Turi Sinin, Turi Saina, Turi Sinin. Turi ni jabali la Sinai ambalo pametakaswa hapa pahala na kwa hivyo hapa ni pahala pa kushuka wahi. Kuna Sair katika Biblia ukisoma kuna Sair, ufalme wa Mola ulishuka katika Tur, milima ya nini ya Tur, halafu ikashuka katika milima ya Sair, hapa alipokuwa Musa, Sairi Falastini alipokuwa Isa, na halafu utashuka katika milima ya Parani. Katika Biblia kila kitu kiwazi, utashuka ufalme wa Mwenyezi Mungu, yani wahi kwenda nje paka mfukuze mfukuze asinge msikitini. Alafu utashuka katika milima ya Parani, na Parani imetajwa kwamba ni Maka, milima ya Maka, yani ufalme wa Mwenyezi Mungu, yani wahi umeshuka Parani, kashushwa na kasi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ya fuateni kitabu chenu Biblia inakwambia ufalme wa Mwenyezi Mungu huko umekubali Musa kushushwa wahi katika Tur na kushushwa wahi na Nabii Isa katika Falastini, kushushwa katika milima Parani mnaikataa. Na Parani kuuliza yote katika Biblia yenyewe itakujibu milima ambapo pahala alipokuwa Mama Hajar akienda mbio kutafuta maji kwa ajili ya Ismail, wapi? Sio Maka. Kwa hivyo hawataki kufuata, lakini Biblia zinawatajia sawa sawa. Kwa hivyo hapa aliona anasa raa min janibi turi, sawa, upande wa mlima wa Tur aliona nini? Nara, ameona moto. Na hii dalili kuonyesha kwamba alikuwa anasafiri usiku na kiza, na pia ilikuwa baridi. Kwa nini usiku? Ameona moto, watu wako kimoto ile usiku, sawa eh? Sasa basi, qala li ahlihim kuthu, ingelikuwa mkeo huyo mmoja angelisema ni qala li ahlihi mkuthi, kaa peke yako, sio mmoja. Mkuthu wao na alif wao aljamaa, yani wingi, nyote kaeni. Basi kwa hivyo hii dalili ya kuonyesha kwamba alikuwa na watoto, alikuwa nao wala si muhimu, lakini muhimu kwamba mkuthu nyote pamoja, subirini hapa hapa, sio ingekuwa mwanamke peke yake, mkuthi, mkuth mmoja mwanamume, mkuthi mmoja mwanamke, mkutha wawili, ngojeni mkuthu nyote subirini hapa. Qala li ahli mkuthu, akaambia ahli zake ngojeni, inni hakika mimi anastu nara, nimeona moto, yani usiku la'alli, huenda mimi atikum minha, nikakuleteni kutoka na moto ule. Bi atikum minha, bi inakwenda pamoja, atikum bi, nikakuleteni, yani atikum nikakujieni peke yake, atikum bi nikakuleteni, bi nini? Bi khabar, habari zozote mtaambiwa tuko wapi, njia kuelekea upande gani, au sio? Tutapata mengi sana, habari nyingi tutapata kule tumeenda, na kwa habari nzito kweli zikuweko. Atikum minha bi khabar, habari au jadhwati minan nar, au nitakuleteni kijinga cha moto. Kijinga cha moto natumia mchana usiku, siku. La'allakum tastalun, ili mpate kuota moto siku za baridi au joto, siku za baridi ha? Kwa hivyo inasemekana kulikuwa baridi kali na kiza kikali, na moto ule ulikuwa unang'ara uzuri kabisa. Anaitwa, nenda, aende kufanya kwa yeye, anakwenda kuomba jinga ya moto na kuomba, hebu niambie njia kwenda Misri wapi? Haya mawili alikuwa anataka kwa Mwenyezi Mungu anayemwita kule, anataka la, umefika hapa, tumekuita kwa wakati huu, miadi baina yetu sisi, lakini wewe hujui mwenyewe, tunakuleta tukakuwashia moto uje, hakuna watu, hakuna nini, lakini nuru ilikuweko pale katika bonde lile la Tur ni kwa ajili ya kupokewa Isa Musa alayhi salam, Musa na avue vitu vyake aingie katika eneo patukufu. Kwa hivyo aya hii dalili ya kuonesha alikuwa katika safari yao walipoingia usiku na baridi kali, na wakaona moto, wahitaji moto kwa ajili ya kunini, kuota joto kidogo kupata na wakati huo huo wapate kuona njia wanayotaka kuendea, alau iwafikishe pahala mpaka kijinga cha moto kidogo, jadhwa ni kidogo, na wakati mwingine imetumika neno qabas. Sasa tukitizama aya hii kwamba alipofika pale akaona moto, akaambia ahli yake, ngojeni nende mimi juu kule, nyinyi haina haja sote kupanda mpaka kule, mtachoka, pumzikeni hapa hapa. Laali atikum minha bikhabar, nitakuleteni habari. Habari ya tuko wapi, tunaelekea wapi, njia gani ya kupita, au si yote haya. Au na pia jadhwa, jadhwa minan nar, kijinga cha moto. Kijinga cha moto kwa kazi mbili muhimu. Ya kwanza kutuonesha njia, ya pili kuota moto, yani kupata joto kidogo kwa baridi. Tukija katika sura Taha inasema wahal ataka hadithu Musa, imekujia kisa cha Musa. Idh raa naran, wakati alipoona moto, faqala li ahli mkuthu, kaambia ahli yake subirini kama hapa, inni anastu nara, mimi nimeona moto, la'alli atikum minha biqabas, huenda nikakuletea nini, kijinga cha moto. Hapa imetoka jazwa, kule qabas. La'alli atikum minha biqabas au ajidu ala nari huda, au nikapata kutokana na moto huu huda, mwongozo wa kuniongoza njia yangu nataka kwenda. Lakini njia inayotakiwa kwenda sio ya kwenda Misri tu, bali ya kwenda Misri na kupita katika njia ya Mwenyezi Mungu ya kufuata ibada yake. Na hiyo huda hapa ni maana yake njia, na huda kwa binadamu asiyeshushiwa wahi bado njia ya kupita. Huda kwa kusudio la Mwenyezi Mungu ni njia ya kupita kufika kwa Mola wako ulipokufa ukaingia peponi, hidayah, au sio? Na wakati Abu Bakar Siddiq, naye ni Siddiq, msema kweli, hasemi uongo, alipokuwa na hajiri yeye na Mtume sallallahu alaihi wasallam, akatengeneza ngamia wawili tayari kila kitu. Alipoambia haya suhba ya Rasul, suhba, naam, tutakwenda pamoja. Furaha yake mbio mbio akatengeneza ngamia wawili, ikifika usiku sasa tuondoke. Sasa kama mnavyojua, akaenda akaingia katika pango akajificha, baadaye wakaondoka. Wakati wanakwenda njiani na huku ishatoka reward, anayemkamata Muhammad na Abubakar Siddiq ngamia 100. Ala. Sasa kufika njiani wanaume wakamkuta, huyu nani? Akasema huyu Hadi. Kufikia wewe ndio jina yake Hadi, sio? Au sio? Lakini yeye akasema Hadi vipi? Hadi hadina tariq. Hii njia tujui, tunakwenda zetu Madina, hatujui njia, yeye ndo atatuongoza. Taib, Hadi hadina tariq, si mwongozi anayeongoza njia kutuonyesha njia. Lakini yeye akasema Hadi hadina tariq ila aljanna. Au sio? Kwa hivyo aliyotaka yeye Musa kuonyesha njia ya Misri, aliyotaka Mwenyezi Mungu la'alli atikum minha biqabasin au ajidu ala nari huda, ya kufika Misri, huda ya njia ya kupeleka, au sio? Lakini Mwenyezi Mungu huda ya kukufikisha peponi, ya kumjua Mola wako subhanallah. Falamma ataha, sasa alipofika sasa tutizame huku, falamma ataha sema falamma ataha nudiya min shati'i alwadi alayman fi albuq'ati almubarakati min ash-shajara an ya Musa inni ana Allahu rabbul alamin. Falamma ataha nudiya min shati'i alwadi alayman fi albuq'ati almubarakati min ash-shajarati an ya Musa inni ana Allahu rabbul alamin. Falamma ataha, kuna neno la Kiarabu ataha, atini, Na kuna atini, ataha na ataha. Ati bi shay'in, lete kitu. Ata kuendea. Falamma ataha, alipouendea akaufikia. Sawa, umefahamika? Falamma Ataha unaikata, usiseme ataha. Atu zaka, toeni, sio aqimu sala wa atu zaka wala atu zaka, atu toeni, eh? Kwa hivyo kitu cha kutoa, lakini ata amrullah, amri ya Mwenyezi Mungu ishakujeni, fala tastajilu, usifanye haraka, kisha ipangia siku yake kila kitu kwa kiama, eh? Falamma ataha, alipofikia, nudia, aliitwa min shati alwadi alayman, kutoka nini? Shati, ng'ambo ya alwadi, bonde, alayman ya kulia, eh? Min shati alwadi alayman, kutokana na ng'ambo ya nini? Ya bonde la kuumeni, kulia, yamin, ayman, eh? Hata katika bonde lenyewe, sio kote huo. Fil buq'ati almubarakati, katika buqa, katika baka. Sasa baka kwa Kiswahili baka imetokana na neno la Kiarabu albuqa, katika spot, katika location, katika sehemu maalum ndogo, buqa, pahala padogo katika ile bonde lenyewe, almubaraka, palipobarikiwa na nuru ya Mwenyezi Mungu, sio moto uliowashwa wa binadamu, eh? Fil buq'ati almubaraka nudia, aliitwa wapi? Akataja pahala. Pahala pameelezewa ili ufahamu vilivyo hasa. Mimi nasema min shati alwadi alayman fi albuq'ati almubarakati min alshajara, katika mti. Yote haya kukuelezea pale pale penyewe hasa, eh? Halafu chukua nudi ya kule ulinganishe na aya inasema an, ya kwamba aliitwa na kuambiwa ya Musa, ewe Musa. Nifahamika, eh? Aya. Kwa hivyo nudi ya ungeliwacha yote min shati alwadi alayman fi albuq'ati mubarakati min shajara, hebu kiwacha chukua maana itakumani. Falamma ataha nudiya an ya Musa inni ana Allah, ewe Musa, hakika mimi ndio Allah. Sawa, eh? Inni ana Allahu rabbul alamin, hakika mimi ndio Allah Mola wa.